Kabisa, nataka mwanzo ni kulete ndani ya hiki kiwambo tuangalie misimamo ya ligi mbalimbali, tukianza na hapa nyumbani. Ligi kuu ya Kenya wako juu ya msimamo ni Posta Rangers wananyaraka kwa mara ya kwanza wanasaka saka taji la kwanza kabisa la ligi kuu, alama 16, 4 mbele ya mabingwa tetezi na mabingwa mara 20 Gor Mahia. Ushindi wao wa 2-0 dhidi ya Chui uliwapa nafasi yao ya kuidumisha ya pili. Murang'a Seal ameshuka hadi nafasi ya tatu akiwa na alama 12. Police FC wako katika nafasi ya 4 alama 9, nao KCB wakiwa chini ya Ben Mwalala wanafunga orodha timu tano bora na alama 8. Ukurasa huu ni wa mbele, tuangalie ukurasa wa nyuma, mambo yanakwenda kwendaje. Mabingwa mwaka 2009 Sofapaka wako katika nafasi ya 18, wanavuta na kuburura mkia alama moja tu. Chui ndo hao wanasuasua kwelikweli, wamekwisha kujeruhiwa, wako na alama zao 4, nafasi ya 17. Nzoia Sugar nafasi ya 16 wakiwa na alama 5. Waliwahi kutesa sana wakiwa na naibu mwalimu wa Kenya Police FC. Kwa sasa huyu ni Salim Babu, ametoka kupata cheti chake cha ba cha shirikisho la mpira miguu ikiwa ni barani Afrika CAF. Tuende moja kwa moja hadi mahali ambapo wengi wanapenda sana na mashabiki wa hapa nchini Kenya. Tottenham Hotspur wako katika nafasi ya kwanza ligi kuu ya kandanda ya England alama 20. Arsenal ushindi wao wa 1-0 dhidi ya Manchester City nafasi ya pili alama 20, 18 alama zao Manchester City mabingwa tetezi. Liverpool nafasi ya 4 alama 17, nao Aston Villa wana ifunga orodha ya timu tano bora na alama 1-6. Tuangalie ukurasa wa nyuma, kuna kaakaje kule katika ligi kuu ya England. Burnley nafasi ya 18, 19 Bournemouth, nao Sheffield United kwa mara ya kwanza wanashiriki ligi kuu, wamerejea tu katika hii ligi waliwahi kuweko, na mara hii tena ni kama mambo si mazuri kwa alama moja tu ndo hao. Ingekuwa kwamba ligi inatamatika leo hii, hizi timu tatu zinakwenda chini moja kwa moja. Tuchupe kutoka England hadi maeneo ya Hispania, na ni kwamba wako juu ya jedwali. Hawa ni Real Madrid, wanatesa kwelikweli, nafasi yao ni ya kwanza alama 24. Girona, timu ambayo iliwahi kuisakatia nahodha wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars Michael Engineer Olunga nafasi ya pili alama 22. Barcelona mabingwa tetezi nafasi ya tatu 21 alama zao. Atletico de Madrid nafasi ya 4, nao Athletic Club ama Athletic Bilbao wanafunga orodha ya timu tano bora. Na haraka upesi nataka tuangalie chini. Celta Vigo nafasi ya 18, Granada nafasi ya 19, nao Almeria nafasi ya 20 katika ligi kuu ya kandanda ya Uhispania La Liga. Tuingie katika mada ya siku ya leo na tuanze moja kwa moja na debi ya mashemeji ya 94 imepigwa ndani ya uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, ikiwa imetamatika kwa ushindi wa Gor Mahia kwa mara nyingine 2-0. Mwanzo Zax Waweru, ngarambe ya mashemeji ulionaje?
Kwangu wakati huu haikuwa na shabamba mingi kama siku zipitazo.
Hakuna mambwembwe, hakuna mihemko,
Hakuwa na mabwembwe ya, kwani watu walikuwa wanajua AFC bado wanasuka suka.
wanapigwa.
Kwa hivyo haikuwa kama ilikuwa ni wakati ule wa kitambo ambapo AFC wako position 2 ama 3, Gor Mahia wako position 1, ndiposa sasa wasema mashemeji dabi ndio hiyo. Ilikuwa ni maoni yangu kama AFC wangeweza kuwashinda Gor Mahia, kocha Tom Juma pengine ingempatia ile nafasi ya kuwa pale kuendelea kuhudumia AFC Leopards, lakini inaonekana wakati wake umefika mwisho, na hii wiki ya international wiki ikikwisha, wiki mbili, pengine hata kuwa AFC tena. Ninazo habari kutoka ambazo siwezi sema zimetoka wapi.
Kuna tetesi na fununu za ndani ya pango la Chui,
Kuna tetesi wanatafuta kocha mwingine kutoka nje, na pengine watapata kocha kutoka nje.
na hizi timu mbili mara nyingi tabia yao ni kuleta makochi wazungu.
Sasa unajua ndio hivyo, ndiposa sasa waona AFC wanataka Juma aondoke, wanataka foreigner coach kama vile Gor Mahia wamefanya, na sioni ubaya wote wa kuleta kocha kutoka nje, lakini shida ni hii, ukimleta ule kocha na management iko na shida, hausaidii ile timu. Kwa hivyo wameshindwa 2-0 na Gor Mahia, na hongera kwa Gor Mahia kwa kuweza kushinda ile mechi 2-0 wakiwa na ule kijana Omala ambaye alifunga goli zote mbili.
Kweli
Na umetaja kuwa hakuitwa kwenye kikosi cha Harambee Stars.
hajaitwa.
Pengine kocha ana sababu. Mimi ukiniuliza sababu yangu, pengine Amefunga mabao manne peke yake. Na si yeye peke yake, yeye ndio top scorer kwa ligi ya Kenya kwa wakati huu. Kwa hivyo hatuna strikers ambao unaweza sema watatupatia mabao ambayo tunataka.
Bado ni yeye tu.
Ni yeye tu, lakini pengine kocha ana sababu.
Kweli.
Tuko na Olunga, akija pale pengine atatusaidia.
Ndio.
Lakini ni vizuri kama angeweka Omala pia waende wacheze pamoja na Olunga, ndiposa aweze kumtayarisha kwa siku ambazo zinakuja. Kwa hivyo hongera kwa Gor Mahia kushinda AFC, lakini maombi kwa AFC Leopards, pengine watapata kocha mgeni, lakini sioni vile hata wakipata kocha mgeni atapewa ile nafasi ya kuweza kutengeneza ile timu.
Kweli.
Coach akija lazima apewe muda aweze kutayarisha ile timu. Kwa sasa wako namba 17 kwenye league log, kwenye jedwali.
Kwenye jedwali.
Kwa hivyo itakuwa ni kazi ngumu kwa huyo kocha ambaye atakuja, lakini nao lazima management na fans wampatie yule coach nafasi ya kuweza kutengeneza ile timu.
Fabian, kauli yako.
Kivyangu nahisi ya kwamba tatizo kubwa la AFC Leopards alipo pale kwa kocha, kwa sababu ukiweza kuangalia wakati ambapo alikuwa chini ya Patrick Aussems, tulikuwa tunaona AFC Leopards kwa kiasi fulani ilikuwa imeamka, na pia ukiweza kuangalia katika miaka kama 5 imepita, hili debi la mashemeji limekuwa likienda pande moja. Hatujakuwa tukishuhudia ile debi ambayo tuseme kama miaka 10 nyuma ambayo tulikuwa tunashuhudia. Ulikuwa unajua ukienda kama ni debi ya mashemeji, kulikuwa na ule uzito wake, kulikuwa na ule urari fulani, unajua kwamba hii debi tunaenda kucheza. Hata kule Tanzania Yanga na Simba walikuwa wanatuheshimu, lakini siku hizi hakuna ule utamu ambao tunapaswa kuwa nao sisi, hamna ule utamu.
Hamna.
Hata mimi utakubaliana nami ya kwamba tunapoingia katika mechi za mashemeji unapata ya kwamba tunajua sisi ni Gor Mahia tu. Weekend tulikuwa tunajua Gor Mahia wanaenda kushinda tena kirahisi tu. Turudi hapa kwa AFC Leopards. Tatizo kubwa la AFC Leopards liko pale kwenye bodi yao. Tatizo lao liko hapo kwa kocha. Utamfuta kazi Tom Juma, lakini utamleta nani? Ni nani ambaye atakuja aweze kusuluhisha yale matatizo? Kwa sababu atakuja pia aambiwe tunataka uchezeshe mchezaji fulani. Huyu mchezaji labda ndani na mfumo wako, labda huyu mchezaji ndani na mbinu zako wewe kama kocha.
Kweli.
Kwa hivyo sasa ni kivyangu nahisi ya kwamba ile bodi iko pale AFC Leopards wakiongozwa na mwenyekiti wao, iwapo watamwajiri kocha mwingine, wampe nafasi aisuke upya safu yake, aweze kukisuka upya kikosi chake, kwa sababu utamleta ndio, lakini mwisho wa siku kama unahitaji matokeo, mwachie kocha aweze kufanya kazi yake.
Nataka tuiweke pembeni ya mashemeji na tugusie Posta Rangers. Wanaonekana kwamba wako vizuri kabisa msimu huu wakiwa chini ya John Kamau na anafanya kazi ya ziada. Angalia yuko kule juu na amedumisha kabisa katika nafasi ya kwanza. Labda tuseme ingawaje mapema ndo msimu ambao wanataka kufanya mambo hayajawahi kutokea kwao kwa wananyaraka.
Tulisema wiki ijayo, wiki iliyopita kuwa John Kamau sasa ni kama Guardiola hapa nyumbani. Ako na ile tunaita objective, anajua nini anataka kufanya. Ukiangalia hii timu ya Posta Rangers wamefunga mabao 10 na wamekubali bao moja tu ndani peke yake. Hiyo inakwambia kuwa wako tayari kwenda kucheza kuchukua ligi. Kwa hivyo ako na nia, amejipanga vizuri, ana vijana wachanga ambao ndio anawatumia.
Kweli.
Na amenikumbusha timu ya Brighton. Brighton ina wachezaji ambao ni wachanga sana, na ndiposa unaona performance ya wale vijana ni nzuri sana, wamejitolelea, wanataka kuoneshana kuwa wana ile mbinu ambayo wanaweza kucheza na timu yoyote, na ndiposa nafikiri John Kamau ameweka ile mentality kwa wachezaji kuwa mko wachanga, oneshaneni mko na nini, na ndiposa unaona hiyo matokeo bao 10 na concede moja. Hiyo ni njia ambayo ni hatua nzuri sana.
Ni hatua nzuri kabisa.
Ukiangalia AFC wamefunga mabao 3, hawana striker. Hiyo ndio shida yao, na wamekubali mabao 6 kuingia kwenye goli lao. Ukiangalia Gor wamefunga mabao 10, which means Omala anafanya kazi nzuri. Wamekubali mabao 4 ndani. Tusker
Hapo hapo umenibururo kaleta ndani.
timu hapa nyumbani, unaona
Tusker kufungwa 1-0 na FC Shabana.
wakashindwa na Shabana, timu ambayo kila mtu amekuwa akiichapa akicheza nayo.
Kweli.
Sasa Tusker Matano yuko kwenye shida sasa. Na pia Matano kule Tusker nafikiri wakati wake wa mwisho.
Kumekwisha.
Mechi ambayo atacheza baada ya wiki 2, akishindwa hiyo mechi, Matano atakuwa under a lot of pressure, na lazima sasa either ashinde hiyo mechi ama watafute kocha mwingine.
Na